Tufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Ni sharti uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Ni sharti uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote.
Mwema, uwaone wengine kuwa hafifu na wasiojiweza kwenye kiwango chako. Tabia za kifarisayo weka kando, kiburi chako punguza, vyote ubatili. Umche Bwana aliyekupa vyote na kukufikisha umbali huu. Usijione kwamba wewe umebarikiwa kuliko wengine, usijione mwema, uwaone wengine kuwa hafifu na wasiojiweza kwenye kiwango chako. Tabia za kifarisayo weka kando, kiburi chako punguza, vyote ubatili. Umche Bwana aliyekupa vyote na kukufikisha umbali huu. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Uwe mpole wa moyo pasi kujiinua, kwani aliye juu umngoje chini. Kiburi huzuia mtu kuona makosa na vile vile kuzidi kwa upotovu. Mungu humkweza aliyenyenyekea. Kwa Mungu unyofu wa moyo ni kumcha, huyahesabu yote kuwa bure pasipo uwepo wake Bwana. Uwe mpole wa moyo pasi kujiinua, kwani aliye juu umngoje chini. Kiburi huzuia mtu kuona makosa na vile vile kuzidi kwa upotovu. Mungu humkweza aliyenyenyekea. Kwa Mungu unyofu wa moyo ni kumcha, huyahesabu yote kuwa bure pasipo uwepo wake Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Tumehamishwa kwa mkono wa Bwana wenye nguvu. Farao nawe hautuoni tena mbele, Kanaani tunasonga, haturudi Misri, japo kwa mateso, hata kwa vitisho vyako. Kanaani tunauwania mji alosema tuelekee Bwana. Tumehamishwa kwa mkono wa Bwana wenye nguvu. Farao nawe hautuoni tena mbele, Kanaani Sio mbali, sitaki kweli kukosa ya milele Bwana aliyoyaandaa. Je, umepiga picha ya mji ule, mji ninaotamani, Yerusalemu jina lake, kule hakuna huzuni, raha tele. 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 Je, umepiga picha ya mji ule, mji ninaotamani, Yerusalemu jina lake, kule hakuna huzuni, raha tele. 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 Je, umepiga picha ya mji ule, mji ninaotamani, Yerusalemu jina lake, kule hakuna huzuni, raha tele. Kule hakuna huzuni, raha tele.
Kule hakuna huzuni, raha tele tele.
Kule hakuna huzuni, raha tele. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Nendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu.
Rejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune. Agizo limetolewa kwetu sisi tuliosalia katika vita vya imani, tukusanyike milimani kwa siku 7 tukimwabudu Mungu wetu kwa matendo yake. Katika ibada ya makambi, kila mtu na ashiriki. Tusipotenda agizo lake, mvua kwetu haitanyesha. Agizo limetolewa kwetu sisi tuliosalia katika vita vya imani, tukusanyike milimani kwa siku 7 tukimwabudu Mungu wetu kwa matendo yake. Katika ibada ya makambi, kila mtu na ashiriki. Tusipotenda agizo lake, mvua kwetu haitanyesha. Katika mambo magumu umekuwa nasi, tunakushukuru. Katika yale mazuri umetukumbusha kukutegemea. Yote ni kwa utukufu wako Mungu, uhimidiwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, sifa kwako milele. Makambi ya mwisho juu juu mbinguni, tuwe nawe siku zote. Katika mambo magumu umekuwa nasi, tunakushukuru. Katika yale mazuri umetukumbusha kukutegemea. Yote ni kwa utukufu wako Mungu, uhimidiwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, sifa kwako milele. Makambi ya mwisho juu juu mbinguni, tuwe nawe siku zote.
Nisikie na niwasamehe, na nitaponya ardhi yao. Ni baraka kwetu tele tele. Anenaye ni Bwana Mungu wa huruma siku zote. Kwa sala, zaka na sadaka, njooni nyote tumuabudu. Watu wangu wajapo kwangu kwa mioyo iliyonyenyekea na kuungama dhambi zao, nisikie na niwasamehe, na nitaponya ardhi yao. Ni baraka kwetu tele tele. Anenaye ni Bwana Mungu wa huruma siku zote. Kwa sala, zaka na sadaka, njooni nyote tumuabudu. Katika mambo magumu umekuwa nasi, tunakushukuru. Katika yale mazuri umetukumbusha kukutegemea. Yote ni kwa utukufu wako Mungu, uhimidiwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, sifa kwako milele. Makambi ya mwisho juu juu mbinguni, tuwe nawe siku zote. Katika mambo magumu umekuwa nasi, tunakushukuru. Katika yale mazuri umetukumbusha kukutegemea. Yote ni kwa utukufu wako Mungu, uhimidiwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, sifa kwako milele. Makambi ya mwisho juu juu mbinguni, tuwe nawe siku zote. Katika mambo magumu umekuwa nasi, tunakushukuru. Katika yale mazuri umetukumbusha kukutegemea. Yote ni kwa utukufu wako Mungu, uhimidiwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, sifa kwako milele. Makambi ya mwisho juu juu mbinguni, tuwe nawe siku zote. Karibuni katika makambi yake, karibuni wakubwa na kwa wadogo, karibuni tushukuru Mungu wetu, upendo ni wa ajabu. Shangilia ukiinua Mwokozi, imba sifa wote wapate sikia, huyu Mungu hakika anatupenda. Karibuni katika makambi yake, karibuni wakubwa na kwa wadogo, karibuni tushukuru Mungu wetu, upendo ni wa ajabu. Shangilia ukiinua Mwokozi, imba sifa wote wapate sikia, huyu Mungu hakika anatupenda. Karibuni katika makambi yake, karibuni wakubwa na kwa wadogo, karibuni tushukuru Mungu wetu, upendo ni wa ajabu. Shangilia ukiinua Mwokozi, imba sifa wote wapate sikia, huyu Mungu hakika anatupenda. Mchana toka enzi ilijawa chumba cha juu walimokusanyika mitume, ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, pindi zilipokamilika siku sawia na ahadi ya mwana wa Adamu. Ghafla mfano wa kivumi kikasikika, ndimi zinazoweza kong'onyoa mioyo na kulainisha tayari kwa maisha yajayo. Mfano wa kivumi kikasikika, ndimi zinazoweza kong'onyoa mioyo Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara. Katika utawala utawashwa moto na utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga ukelele siku hiyo ya vita. Tuondole utusi tusi, Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara.
Nasema
Enenda, enenda, sasa nimewapa mamlaka. Enenda, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Katika utawala utawashwa moto nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga ukelele siku hiyo ya vita. Tuondole utusi tusi, Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara. Katika utawala utawashwa moto nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga ukelele siku hiyo ya vita. Tuondole utusi tusi, Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara. Katika utawala utawashwa moto nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga ukelele siku hiyo ya vita. Tuondole utusi tusi, Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara. Katika utawala utawashwa moto nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga ukelele siku hiyo ya vita. Tuondole utusi tusi, Bwana, vita dhidi ya Beelzebuli vimetangazwa, ujaze mwamko wa Roho wako, sababisha mlipuko wa Injili pamoja na tufani katika siku ile ya chachara.
Piga panda parapanda ya Injili, waja wasikie, waokoke. Ewe mlinzi wa lango la Zayuni, Mola taka waja wawe huru. Piga panda parapanda ya Injili, waja wasikie, waokoke. Ewe mlinzi wa lango la Zayuni, Mola taka waja wawe huru. Piga panda parapanda ya Injili, waja wasikie, waokoke. Ewe mlinzi wa lango la Zayuni, Mola taka waja wawe huru.
Wa Mungu waokoke,
Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu.
wabatizwe.
Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike.
Msipige kelele wala kupaza sauti, neno lolote lisitoke vinywani mwenu, ijapo siku nitakapowaambieni mpige kelele kelele. Msipige kelele wala kupaza sauti, neno lolote lisitoke vinywani mwenu, ijapo siku nitakapowaambieni mpige kelele kelele.
Walinzi mbele yao, makuhani nyuma yao, mabaragumu walinzi wafuata nyuma, wapiga panda.
Wakazunguka ya kwanza silaha mbele yao, wakazunguka ya pili wakazunguka ya tatu,
Makuhani nyuma yao,
Walinzi wafuata nyuma, wapiga panda.
wakazunguka ya nne silaha mbele yao, wakazunguka ya tano, wakazunguka ya sita na saba.
makuhani nyuma yao,
Walinzi wafuata nyuma, wapiga panda. Walinzi mbele yao, makuhani nyuma yao, mabaragumu walinzi wafuata nyuma, wapiga panda.
Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike.
Waja wa Mungu waokoke,
Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu.
wabatizwe.
Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike. Aghalabu watu waokoke, waache matendo ya uovu. Milimani, bondeni, tena ardhini tambarare, panda yake Bwana isikike.
Bwana wetu Yesu siku moja tarudi,
Kuwachukua wale wote walio wake,
Kuwapeleka kwenye lile jiji zuri,
kulikoandaliwa kwa washindi wote.
Bwana wetu Yesu siku moja tarudi,
Kuwachukua wale wote walio wake,
kuwapeleka kwenye lile jiji zuri,
kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana
Na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba.
Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Inuka, tangaza, marejeo ya Bwana i karibu.
Shida zote tunazo ni za muda kitambo, karibu zitakwisha. Unayetia shaka, ngoja ukaone, utashangaa. Unayetia shaka, ngoja ukaone, utashangaa.
Inuka, tangaza, marejeo ya Bwana i karibu.
Shida zote tunazo ni za muda Kitambo karibu zitakwisha. Unayetia shaka, ngoja ukaone, utashangaa. Unayetia shaka, ngoja ukaone, utashangaa. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Na tangu nimjue sijamuona akizibadilisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Na tangu nimjue sijamuona akizibadilisha. Mchana usiku, nyimbo za sifa kwake tutaziimba. Kwa vinanda, vinubi, zeze na filimbi, taimba sifa zake. Na kila mwenye pumzi inua sauti, tukamsifu. Na kila mwenye pumzi inua sauti, tukamsifu. Mchana usiku, nyimbo za sifa kwake tutaziimba. Kwa vinanda, vinubi, zeze na filimbi, taimba sifa zake. Na kila mwenye pumzi inua sauti, tukamsifu. Na kila mwenye pumzi inua sauti, tukamsifu. Ahadi zake zibadilisha. Ahadi zake zibadilisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Na tangu nimjue sijamuona akizibadilisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Na tangu nimjue sijamuona akizibadilisha.
Kweli Bwana wetu Yesu amezitimiza,
Ahadi zake.
na tangu nimjue sijamuona aki.
Zibadilisha.
Kweli Bwana wetu Yesu amezitimiza,
Ahadi zake.
na tangu nimjue sijamuona aki.
Zibadilisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Zibadilisha. Miezi sita imekwisha kupita, mwezi wa saba tena karudi. Nina raha nyingi moyoni mwangu kumwambia Mungu wangu asante, ameniwezesha kuyaona tena makambi mapya ya mwaka huu, makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Miezi sita imekwisha kupita, mwezi wa saba tena karudi. Nina raha nyingi moyoni mwangu kumwambia Mungu wangu asante, ameniwezesha kuyaona tena makambi mapya ya mwaka huu, makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu.
Zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya. Karibuni nyote katika makambi, jengeni vibanda mkaishi kwa wiki mzima. Mungu yu nasi, atulishe kwa neno la mbinguni, ili tujengeke kimwili, kiroho, tuwe mashahidi wema wa Yesu. Makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Karibuni nyote katika makambi, jengeni vibanda mkaishi kwa wiki mzima. Mungu yu nasi, atulishe kwa neno la mbinguni, ili tujengeke kimwili, kiroho, tuwe mashahidi wema wa Yesu. Makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu. Atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka teletele katika makambi haya.